Tupo na golikipa wa Dodoma Jiji FC. Twende tukazungumza naye kuhusiana na game, kipi kimewasibu mpaka leo kupokea kichapo cha goli 4-0 mbele ya Yanga, ikiwa leo ni mkesha wa mwaka mpya. Hussein, kwanza poleni kwa matokeo.
Asante sana. Kwanza nashukuru Mungu tumemaliza mchezo salama. Japo hatutegemea matokeo haya, lakini tunapenda kumshukuru Mungu. Tumepata, tumeridhika, tunaondoka naenda kujipanga katika mchezo mingine.
Plani yenu ilikuwaje siku ya leo katika mechi ya leo? Mlikuwa na plani gani?
Plani kama michezo yote ambayo imepita tuliocheza, plani zetu sisi ni kupata ushindi ugenini. Unajua sisi timu yetu ni bora, alafu ni timu ambayo tunajitolea. Kwa hiyo tumejitolea kadri ya uwezo wetu, lakini imeshindikana. Wamepata nafasi Yanga, wamejaribu kuitumia, wamepata magoli.
Kitu gani ambacho mwalimu aliwaambia mlivyoenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo mkiwa Yanga wako mbele kwa goli moja na nyinyi mlikuwa hamjapata chochote kwa kipindi kile cha kwanza?
Kwanza tusitoke kwenye mifumo yetu, mifumo ya timu, kwamba tulizingatiwa hilo kwamba usitoke ndani ya mfumo wa timu, kwa sababu ukitoka ndani ya mfumo unakaribisha magoli mengi. Kwa hiyo nahisi kuna sehemu ambazo labda tulikosea, kwa hiyo ndio maana wakatuadhibu
Unadhani ni sehemu gani ambayo mlikosea na Yanga waliwazidi wapi?
kwenye nafasi ya kiungo. Kiungo wetu tuliruhusu sana wacheze mpira wenyewe, wa enjoy mpira. Ndio tulipokosea sisi hapa.
Na Yanga walikuwa bora sehemu gani siku ya leo?
Sehemu ya kiungo ndio maana wametuzidi. Yaani nafasi yao kiungo ilikuwa vizuri. Ndio maana wametuzidi, lakini haya yote yanafanywa marekebisho. Na hisi ndani katika michezo mingine tutafanya vizuri zaidi ya.
Moja ya magoli ambayo alifungwa na Yanga ni goli la tatu ambayo mchezaji Justin alijifunga. Tuelezee moment ile ya goli la kufungwa ilikuwaje, na wakati ule wewe ulikuwa katika harakati za kutaka kuokoa.
Ile mipira inakuwa huwezi kumlaumu mtu. Huwezi kumlaumu yeye beki wangu wala huwezi kumlaumu mtu. Tuseme tu ni katika ile mistake katika, unajua alikuwa anaokoa. Kwa kwenye kusaidia timu imeshindikana, amejikuta mpira ameugusa ameingia nani kwenye nyavu. Kwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Nani amekuwa bora kwako siku ya leo? Hiyo yote unataja.
Hili swali. Mimi kusema kweli nitampa midfield Aucho. Kawa bora sana. Kajitahidi sana, kaonesha yani uwezo binafsi tofauti na timu. Kwa hiyo kaisaidia timu yake. Lakini hata pia sisi wenyewe tuna bora, ma midfield wetu wamekuwa bora pia, wamejaribu kumzuia lakini bahati ilikuwa kwake. Kwa hiyo ndio hivyo.
Mipango yenu sasa kama Dodoma Jiji ipoje kwenye ligi kuu msimu huu ikiwa tayari mmepoteza, mna mchezo ujao?
Top 4 lazima. Top 4 tumejiwekea kabisa lazima hiyo, kwa sababu malengo yetu tumeyapanga na tunahakikisha yaweze kutimia, kwa sababu kabla tu ya mpira tunamtanguliza pia Mwenyezi Mungu. Kwa na imani tutakaa katika hizo nafasi nne bora.
Una lipi la kuambia mashabiki wa Dodoma Jiji kuelekea mwaka mpya 2022?
Kwanza wasikate tamaa. Hii timu bado ndogo na ndo kwanza tunaanza ligi. Kwa matokeo haya yasiwarudishe nyuma tukata tamaa. Tutashinda mechi zinazofuata na tunawaahidi katika mwaka unaoanza kesho, usiku wa leo tunawaahidi ushindi katika kila game. Tutajitahidi tushinde na tutawapa furaha kama walivyokuwa mwanzoni na furaha.
Nikutakie heri ya mwaka mpya.
Na wewe pia.
Asante sana.